Naam. Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pita Pita za kwangu. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Ningependa tupita pita tu hapa kule ambapo ulimwengu huu una mambo, una visanga na vimbwanga, eh? Naam. Na hivyo basi niruhusu tuenende moja kwa moja katika baadhi ya maeneo ambayo niliweza kufika. Nilianzia eneo lipi? Nini tena Victor? Nilianzia eneo lipi? Of course nilikuwa nataka kusema Kilifi, Lifi. Hey. Naam. Nilianzia eneo la Rabai Kilifi. Rabai Kilifi kuna polo moja aungama kwa pasta anajuta kuoa mke kisirani. Naam. Na kabla nikujuze zaidi ya ambayo ilitokea, hakikisha kwamba number one umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link and share, na weke comment yako hapa chini, na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe, alafu click notification bell, alama kengele iko hapo chini. Naam. Kwa hivyo katika pita pita ni eneo la Rabai ambapo kisanga kilishuhudiwa katika kanisa moja wakati polo mmoja alipomwaga mtama mbele ya pasta na waumini kuwa anajuta kabisa kumuoa mke wake. Na kulingana na duru zetu kabla ya ibada ni kwamba jamaa huyo na mkewe walikuwa wamefika kwa mchungaji kutafuta ushauri wa ndoa baada ya uhusiano wao kudorora kwa muda. Kwa hivyo jamaa amefika mahali mpaka, yani unajua ameenda kwa pasta, mnaongea, pasta anajaribu kusuluhisha, alafu sasa imefika mahali ameenda mbele ya kanisa, nasema najuta sana kuoa mke kisirani. Sasa ukienda kusema hivyo kanisani, unataka pasta afanye, unataka watu wakusaidie, ulioa peke yako, ulisema for better for worse. So jipange. Na ndiposa vijana waambia please usiwe na mbio katika kuingia kwa masuala ya ndoa, maana ni for better for worse. Ingia pale ukiwa tayari. Sasa huyu anataka asaidiweje? Lakini pole, najua kuna wanaume pia wanapitia mambo. Neema iwatoshe. Biblia inasema waume ishini na wake zenu kwa hekima. Naam. Kitoka pale basi nikiwa bado pwani nikavuka mpaka Kwale kule mjini. Kwale mjini ambapo kalameni moja akili paruwanja kuwa mkewe ni katili. Naam, kalameni mmoja mjini hapa aliwashangaza wanakijiji alipofichua kuwa mke wake ni katili kupindukia na kwamba anaishi maisha ya mateso ndani ya ndoa. Yaani naangalia hii, naangalia na hiyo nyingine, na zote ni cost. Yaani jamaa amefika mahali anasema ni Kulingana na Polo huyo kwamba alijikuta kwenye ndoa ya mateso baada ya kupofushwa na umbo, urembo na penzi aliyodhani kwamba ingemletea furaha ya milele kwenye ndoa. Lakini baada ya kufika pale akagundua, hey, ndoa si lele mama. Mambo ndio hayo. Ukiona mwanaume anaongea haya mambo ambayo anapitia pale, semi kitu. Naam. Kitoka pale basi nikavuka mpaka eneo la wapi? Eneo la Kauti. Kauti iko kule Machakos. Kauti kuna Jombi akemewa kwa kunyemelea mamkwe. Naam, unajua ni mambo ya kushangaza sana. Mamkwe ni mtu ambaye anaheshimiwa, ni mtu ambaye hata wengine walikuwa kumsalimia sio ovyo ovyo. Lakini basi huyu Polo mmoja kijogoo kutoka eneo hile alipata aibu ya mwaka baada ya wazee wa ukoo kumzomea vikali kwa kushiriki ufuska na mama mkwe. Yaani najiuliza watu siku hizi hawana heshima shwari. Yaani hata uogopi. Na mama mkwe naye hajiheshimu naye. Haya. Naam, unapotafakari juu hayo nikafika Nakuru mjini. Nakuru mjini kuna mmoja alaumu walioshuku analenga. Umeza mwanadada mmoja afika mahali, unajua mama alifika mahali kwa ploti akasema, huyu tunaona hatumuoni poa, hatumuoni poa. Kwa hivyo wakafika mahali wakaanza kushuku huyu anataka kuharibu ndoa zetu. Mwanadada huyu aliposikia hiyo maneno aliwaka. Nashindwa, alikuwa anawaka kwa nini? Kwani kuna ukweli hapo? Kuna ukweli hapa ama kuna sijui ni wapi, eneo la Nakuru mjini. Na ukitafakari juu hayo basi nikitoka Nakuru mjini nimalizie eneo la inaitwa Mekenyu. Mekenyu iko kule Narok. Mekenyu Narok kuna polo mmoja aambiwa aoe mke aache kurithi wajane. Yaani huyu jamaa ni kama ni professional. Yeye kazi yake ni surely hii ni professional ama? Wazee wanamwambia hata watoto ambao unapata na mjane si wako. Unajua tukisoma kwenye Biblia kuna yule ambaye alikuwa anapata watoto anasema anazalia ndugu yake, kwa hivyo si wake. Kwa hiyo upata mtoto na mjane, si mtoto wako. Kwa hivyo wazee wanamwambia uoe wa kwako. Hii tabia kurithi bado ipo. Ai, achana za ovyo. Anyway, ni katika pita pita za kwangu, ulimwengu huu una mambo. Lipi limekubamba zaidi? Semezana nami hapa kwenye comment section, nitakuwa vema tena zaidi. Ambapo nasema na vile vile pia usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini, nitakuwa bomba zaidi. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe pale na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, na click notification bell, alright? Naam.
Ni hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Namalizia kwa kusema kwamba kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Ni kwenye Pita Pita za kwangu, nami hapa VMM. Subscribe and bye bye.